Askofu Dr. Damas Mkwasa, hapa niko kwenye ofisi yangu ya Umoja wa Madhehebu ya Kikristo mkoa wa Dodoma. Lakini leo ninaongelea habari ya shughuli kubwa sana ambayo tunataka kuifanya kitaifa ya maombi na shukurani kubwa katika kongamano ambalo tutalifanya hapa Dodoma kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8 mwezi wa 6. Na tarehe 4 wataanza kuingia wageni kutoka mikoa mbalimbali na nchi za jirani, lakini kusudi kubwa tunalotaka kufanya ni kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya mahusiano yaliyopo kati ya nchi ya Israel na Tanzania. Kwa nini nchi ya Israel na Tanzania? Kwa sababu sisi Wakristo kule ndio kwenye historia ya wokovu wetu, kwenye historia ya imani yetu. Na tunashukuru Mungu kwa nini? Kwa sababu hawa Waisraeli wamekuwa taifa tangu mwaka 1948 na juzi wamesherekea kutimiza miaka 70 ya taifa lao. Miaka 70 ina nini? Miaka 70 ina historia. Walikaa kule Babiloni uhamishoni miaka 70. Ilipotimia miaka 70 walirudi kuwa taifa lao. Sasa kipi kilichofanyika wakati ule? Kilichofanyika wakati ule, walipotoka Babiloni kule utumwani, walirudi kuwa taifa. Ninajua katika historia ya kimungu miaka 70 ina historia kubwa na ni jambo ambalo liko katika maandiko na ni jambo liko katika unabii. Kwa hiyo Tanzania na sisi Wakristo tutakuwa na sherehe kubwa sana au mkutano mkubwa sana ambao utaambatana na semina ya neno la Mungu. Tumewashirikisha watumishi wa Mungu ambao wenye asili ya Kiisraeli wanaoishi Tanzania watakuwepo wakiongozwa na Rabi Abshalom Longan Rein anayeishi kule Arusha akishirikiana na wenzake waliopo hapa. Lakini pia tutapata wawakilishi watakaotoka katika ubalozi wa Israeli uliopo hapa Tanzania.
Bas bas baba ba no no bas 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 ba Tiri Zawari. Tazama kiona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.